Tena nakukaribisha katika kurasa za mwisho leo hii ambapo mambo ya kurasa za mwisho leo hii yakiwa ndio yamefika wakati wake, wakati ambapo tukiwa na michezo mingi ambayo inachezwa kwa mara nyingine tena, ambapo katika michuano ya Mapinduzi Cup tutaweza kushuhudia baadaye Azam wakicheza na Yanga, halikadhalika katika upande wa michezo ya FA leo hii ya Uingereza tunasema Emirates FA Cup itaendelea leo mara baada ya kwa mara ya kwanza Azam, kingamuzi cha Azam hiyo jana kuonyesha mchezo wa Tranmere dhidi ya timu ya Tottenham Hotspur. Walishinda 7 jana Jabir Hotspur, kwa wameenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo leo hii kuna michezo itakayohusisha magwiji wengine katika mfululizo wa michezo hii ya FA, na Azam kama kawaida itakuwa pamoja nawe kuanzia milango ya saa 8:30 mpaka saa 5 za usiku, ikikuletea back to back ya michezo ambayo hapo baadaye nitakutajia. Ninaye Jabir, ninaye Mwani, ninaye Hassan. Karibuni sana katika kurasa za mwisho leo hii. Jabir, una dukuduku? Ile ya mwaka mpya. Ile ya mwaka mpya bwana.
Salama bwana.
Lakini tukuputa na nyie pia.
Heri ya mwaka mpya jamani. Asante, heri ya mwaka mpya.
Nashukuru heri mwaka mpya na
Zatoka mwaka jana kipindi cha kwanza.
Wa mwisho tarehe 28.
Mwaka huu au mwaka huu kuna vitu wametuahidi vingi sana waandishi wa habari kupitia kwenye vyombo vyao vya habari, especially haya magazeti. Na sisi tunasubiri. Mambo mengi wamesema, yani kuna mambo mengi watarekebisha.
Kwamba hakutakuwa soka tu.
Lakini pamoja kilio cha Taso naona walishindwa kukijibu. Unaona?
Taso, hivi Taso si atafutwa Amiri Mwando?
Inabidi atafutwe nani?
Amiri Mwando atafutwa, Amiri Mwando azungumze wana kwa nini, unajua nini? Kwa nini
Tatizo ukiongelea sana mtakuwa kuna mtu mnamuumiza kidogo kwa sababu mjumbe pale. Kwa hiyo anakuaga kidogo.
Mwani tunamweka pembeni.
Kwani nimesema Mwani ndo mjumbe au wewe ndio unajua Mwani mjumbe?
Mwani tutamweka pembeni. Mimi najua. Okay, kwa hiyo basi unasema
Kabla hujatoka hapo kwenye FA Cup hapo.
tupo.
Nilipigiwa simu jana. Unajua ilikuwa matangazo ni kwamba Azam itatangaza Kiswahili kama La Liga vile. Sasa watu walikuwa hawaelewi kidogo. Kwa hiyo labda ungeeleza pale kwenye nani, maki mtu akaniambia mimi nampenda yule mwandishi yule mtangazaji yule ambaye niliwahi kuona kwenye Instagram yake anapiga gari hivi bati kwenye gari.
Okay. Tuliandika Ashimwibwe.
Nikajua Shibwibwe.
Shimwibwe.
Nikamwambia ndio anatangaza kwa Kiswahili. Sasa mbona sisikii, naona bado Kiingereza.
Jana alikuwepo Pasco na pale kwenye remote ya kingamuzi kuna kitufe ambapo kuna maneno yanapita ya kuelekeza kwamba ukibonyeza utaenda kuchagua lugha ambayo unaipenda.
Waelekeze kidogo. Ya ile ya Kingamuzi.
Kwa hiyo kuna Kiswahili na Kiingereza.
Kiingereza.
Maandishi yanapita kwa kuelekeza kabisa. Kwa hiyo wakati tukianza matangazo tu maelekezo yanaelekezwa pale kuhusiana na kitufe hiyo. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia, ukasikiliza.
Kitufe kina alama gani pale? Kina alama gani kwenye remote?
Itabidi niende nikaulizie vizuri, lakini kipo na tutakiweka vizuri, watu watakiweza kushuhudia katika mechi za leo.
Sawa sawa. Maana watu wanapenda ile kwa Kiswahili, wanataka kumsikia Ibwe, wanataka kumsikia Ramadhani Ngoda.
Leo Ramadhani na pamoja na nani watakuwepo. Na leo kuna mechi kadhaa hapa ambazo zitachezwa. Wakiwemo Arsenal watacheza, Manchester leo watacheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo kusema kweli zitasaidia watu kukaa nyumbani na wasiweze kutoka. Kwa hiyo tutakupa ratiba kamili kuhusiana na michezo hii. Karibu sana Mwana.
Lakini Philip, wakati unazungumza wiki iliyopita ule mchezo nakumbuka tuliulizana pa nani anafungwa? Liverpool na Arsenal. Hem, tukumbuke kidogo. Brother Jamil.
Liverpool na Arsenal, Liverpool na Manchester.
Liverpool na Manchester City.
Na Manchester City.
Zilikuwa zote.
Au na Manchester City. Yes, Liverpool aka na kulikuwa kuna mechi ya Arsenal nafikiri.
Na Manchester City.
Zilikuwa zote.
Yes. Kulikuwa kuna mechi zote.
Ilikuwa Liverpool na Arsenal, akapigwa mtu 5 na akaja huku naye.
Alafu na Manchester City. Kuna mtu alipigwa 5.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Jabiri, kwa hiyo usikwepeshe kwepeshe ukweli. Yaani unataka unidanganye hapa hapa.
Kuna Liverpool alimpiga mtu
Na akapigwa.
Alipiga 5 afu akapigwa.
afu akaja akapigwa juzi.
Nikaona zile picha za jogoo kanyonyolewa. Zilikuwa nzuri kwa kweli. Ndio raha ya mpira hiyo.
Sasa tumuulize Jabiri.
Jabiri, hebu unazungumziaje ndugu yangu?
Jabiri yeye Liverpool kahusika
Ilikuwa kiukweli ilikuwa mechi nzuri. Yaani ile mechi ya Manchester City na Liverpool ilikuwa mechi nzuri ambayo ilikuwa nzuri kwa kweli kuiangalia.
ipi sasa, ya Arsenal ya Manchester City?
Ilikuwa ni mechi yenye ushindani. Dakika 45 za kwanza Manchester City waliweza kudominate mpira. Kipindi cha pili Jurgen Klopp akafanya mabadiliko kwenye upande wa Liverpool, especially hasa kwenye eneo la katikati, akamuingiza Fabinho, mpira ukabadilika.
Liverpool wakadominate kama kwenye dakika 20 za kipindi cha pili, wakasawazisha goli. Kuendelea hapo Manchester wakarudi tena uwanjani, Manchester City wakapata goli la pili. Kwa hiyo ni mechi nzuri na nafikiri msimu huu kwenye ligi kuu ya Uingereza kinyang'anyiro cha ubingwa bado ni kigumu, kwa sababu hata jana Tottenham Hotspur, na nilifurahia Jesse na wote walivyokuwa wanachambua Tottenham bado ana nafasi naye ya ubingwa vile vile wa ligi kuu kwa sababu wa English Premier League, kwa sababu kitendo cha Liverpool kufungwa 2-1, yeye amepunguza tena pointi, zimebakia pointi 6.
Jana.
Na Tottenham naye vile vile ana mchezo na Liverpool uko mbele na ana mchezo na Manchester City. Kwa hiyo nafikiri ni mechi nzuri ambayo
Kuna lile goli ambalo lilileta utata na ile haikuandikwa not goal, iliandikwa not title. Alafu watu wakajua ni not goal. Kwa hiyo nadhani ilileta shida kidogo. Kama Liverpool alikuwa anapata goli pale.
lile ambalo John Stones alimbabua kipa wake.
Ilivuka mstari. Ilivuka mstari.
Nilimsikiliza commentator kwamba, na nafikiri labda ndio maana waliandika not a goal, no, labda title, nafikiri baada ya maelezo ya mtangazaji kwamba ile teknolojia yao walivyoiset wao kwenye English Premier League kuna sentimita za ule mpira ule ili kuvuka.
No title.
Unaona? Kwa hiyo alitaja mpaka sentimita za ule mpira ulivyovuka. Kwa hiyo zile sentimita ambazo zinatakiwa kuvuka zilikuwa hazijavuka. Na nafikiri labda ndio maana waliandika not yet, not yet.
No title.
Mtego.
Inawezekana.
Okay, hayo yakiwa ni ya huko Uingereza, na bila shaka leo Manchester United pia atacheza na Reading na Blackpool watacheza na Arsenal katika mfululizo wa michezo hiyo. Kwa hiyo
Ni mpaka Jumatatu tunafurahia mpaka Jumatatu.
okay.
Yaani Azamu inatufurahisha mpaka Jumatatu usiku.
Okay. Sasa hivi tunaye CEO wa Simba Crescentius Magori. Habari za wakati huu Magori? Upo katika kipindi cha kurasa za mwisho, kwa maana kwamba ni mara kwanza upo nasi, lakini kurasa za mwisho ni habari za michezo za kwenye magazeti ambazo zimeandikwa kwa takriban wiki. Habari za wakati huu Magori?
Nzuri bwana Zuberi, habari za Azam?
Asante sana. Tumekupigia mahususi kabisa. Tunajua kwamba Simba ipo sasa hivi Mapinduzi inacheza na Simba inakabiliwa na mechi tarehe 12. Labda mkakati hasa ambao tunauangalia sisi ni ule wa tarehe 12. Mkakati uko vipi wa kuweza kusheheni na kuufanya uwanja wa Taifa ni uwanja wa machinjio kwa timu ambazo zitakuja hapa nchini kushiriki katika hatua hiyo ya michezo ya Afrika?
Ni kweli tunajiandaa na mechi ya tarehe 12 dhidi ya timu ya Saoura ya Algeria. Sasa hivi timu iko Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi, lakini kwa tumeenda na wachezaji 27. Kwa hiyo mwalimu anatumia mashindano haya kama mazoezi, ndio maana jana karibu kikosi cha kwanza chote kucheza huku watu wawili, ina maana kwamba pengine dakika hii atabadilisha, watacheza wale ambao hawakucheza jana, na mechi ya mwisho itakuwa tarehe 8. Kwa hiyo yote kwa yote, mwalimu mazoezi yake pamoja kucheza na Mapinduzi, lakini anajipanga zaidi na mchezo wa tarehe 12. Mambo yetu yako sawa kwa maana ya taratibu, protocol. Na leo bodi ya wadhamini inakutana majira ya saa 7. Mojawapo ya ajenda ni kujadili juu ya Champions League na kupanga mikakati kuelekea wiki hii muhimu kabisa katika klabu ya Simba na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri baada ya kikao cha leo tutakuwa na mengi ambayo tunaweza kuyatanabaisha kuhusiana na mchezo wa tarehe 12.
Tunataka kufahamu pia ni mkakati ambao wa Simba wa kuweza kuvuna pointi zote katika mechi zote zitakazochezwa Taifa.
Hilo ndio mkakati, kwa sababu uwanja wa nyumbani ni muhimu sana, na Simba tuna rekodi hiyo kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, na tuna nguvu kubwa sana ya mashabiki kujaza uwanja.
na kuweza kujenga hamasa kubwa sana ambayo husaidia timu kuweza kucheza kwa juhudi kubwa, lakini pia huwatisha wapinzani wetu waingie katika kama vile wameingia kwenye machinjio. Kwa hiyo tunatarajia tualike wanasimba wote, wapenzi wa mikoani, mikoa jirani, wote twende uwanja wa Taifa tukafanya hamasa kubwa kuliko watayankana, tuweze kuwashangaza Waarabu kutoka Algeria.
Lakini Magori,
Ndio.
imekuwa tendency kwamba Simba mechi inazocheza nyumbani, ukiangalia kama ile ya Nkana inajaza, na nafikiri mikakati yenu ni kujaza zaidi katika mechi hizi zinazofuata za makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Mkakati wenu kudhibiti mapato ukoje? Kwa sababu imekuwa unaona watu wengi uwanjani, lakini ukija kusikia mapato yaliyopatikana pale ni hasara tupu, na ni mashindano ambayo kwa upande wenu mtavuna. Nini mmejipanga? Mmejipanga vipi kuhusiana na hili?
Kwa kweli ni jambo ambalo linatusumbua sana. Jumatatu kwanza tuna kikao na watu wa TFF kuhusiana na mapato hapo uwanjani, lakini najua wenzetu wa Selcom wana mkataba na serikali, lakini kwa kweli hatufurahishi. Na juzi tumewakamata baadhi ya wanachama wetu wa Simba na baadhi ya watu wa Selcom wakiuza zile tiketi ambazo tayari zimeshafanyiwa kazi, wakienda kuziuza mara ya pili, na tuliwapeleka polisi. Sasa fikiria kwamba mechi ya juzi wanasema wameingia watu 45,000. Sidhani kama watu wote walikuwa 45,000. Wale watu walikuwa ni zaidi ya 56,000, 57,000 huko.
Kama system.
Kwa hiyo hili ni jambo la kushangaza sana, na sisi kwa kweli tutakaa na wadau wote tuambia serikali, kwa sababu serikali hii haiamini katika njia mbovu za kuweza kuvujisha mapato. Na pale tulidhibiti sana mlangoni, haiwezekani wale watu wale Simba na Nkana wako 45,000. Kama walikuwa 45,000 itakiwa libakie uwazi mkubwa sana wa watu zaidi ya 15,000 kwamba hawakuwepo uwanjani, lakini kila Mtanzania alikuwa uwanjani. Kwa mfano upande wa Simba huu walikaa, waliacha kwenye viti, wengine wakakaa kabisa kwenye corridors. Kwa hiyo wale watu hawawezi kupungua 55,000 kwenda juu. Sasa katika hali hii, jambo la kushangaza sana, itabidi tukae kuelekea mchezo huu, kwa sababu gharama zake ni kubwa pia. Ukiangalia tiketi za kwenda kucheza Algeria mpaka urudi kwa timu nzima inaweza kuwa zaidi ya milioni 80. Sasa posho na kambi na kila kitu ni gharama kubwa sana mashindano haya. Sasa Selcom nao ni wadau, inabidi tushirikiane nao kujua kitu gani na kwaje mawakala wao wanashiriki kwenye kuziuza tiketi mara ya pili. Hili jambo halikubaliki kabisa, na ni bora umeniuliza, lakini mojawapo ya kitu ambacho tunazungumzia kuanzia wiki ijayo ni jinsi gani tutaweza kudhibiti mapato na kuweza kukamata watu wote wanaohujumu mapato wasiweze kuhujumu mapato yetu siku ya Jumamosi.
Mimi Magori, kwa kuongezea na kupongeza kwanza kwa sababu mliliona tatizo katika mechi ya kwanza, mechi yenu na Nkana. Kiukweli ni kwamba mechi ya Nkana Simba ilipoteza mapato mengi sana mlangoni kwa sababu ya utaratibu wa kuingia na utaratibu wa tiketi na the way, na jinsi tiketi zilivyokuwa zinarushwa, zinavyopatikana. Ilikuwa ni vitu vya maajabu sana. Lakini kwenye kugundua tatizo hilo mimi nakupongezeni sana na naamini leo mnapaswa mlishughulikia, yani mliangalia hilo jambo kwa kina kwa kuwashirikisha wadau wote kuanzia Wizara ya Michezo, TFF na Selcom. Kwa sababu mechi ya kwanza ni mechi ya Nkana, ni kweli kabisa Simba iliweza kupoteza mapato kati ya asilimia 30 mpaka 40, mapato mengi yalienda mifukoni mwa watu. Na moja sababu ni huo unaozungumza utaratibu wa tiketi. Kwa kweli lazima mfanye kazi na serikali iliangalie jambo hili la Selcom kwa sababu kulikuwa na matatizo ni makubwa sana. Kwanza uwanja wetu ni mkubwa, milango ya kuingia na kutoka ipo mingi. Kuna sababu gani ya foleni za kuingia ziwe kubwa wakati tiketi zinapatikana kwa electronic? Kwa hilo mimi nakupongeza na kupongeza na kupongeza na kamati yako nzima. Ni kweli ni jambo ambalo mnapaswa kulizungumzia, vinginevyo mashindano haya mnaweza mkapata hasara zaidi kuliko kupata ambacho kinaweza kuipeleka Simba mbele zaidi kwenye swala la financial. Asante sana.
Nakubaliana nawe kabisa Mahmoud Zuberi, kwa kweli nakubaliana nawe kabisa. Na ukiangalia pale, wao wanadai watu wanakuja kwa wakati mmoja siku ya mechi, kwamba wao wanaanza saa 2 asubuhi, basi watu wote wanarundikana kuja kuanzia saa 8. Lakini sisi tukubaliana, tujue mwanzo swala tiketi elektroniki inaweza ikauzwa hata siku 4 5 kabla ya mpira. Lakini kinachoshangaza pia kwenye kuskani tiketi pale, kuna wakati wanasema skani sijui zimegoma, sijui siwezi kuskani, tusubiri tena. Mambo ya ajabu ajabu kabisa. Sasa katika karne hii, muda huu wa teknolojia, na watu elektroniki ambazo zinasumbua ni ajabu sana. Mimi nafikiri serikali ina haja iangalie, itafute teknolojia ambayo wenzetu duniani. Mimi niliwahi kwenda pale mara mwisho mechi pale Emirati, yaani unaweza kuona uwanja baada ya dakika 10 watu wako wachache wako nje huko, mpira dakika 5 hujaanza uwanja umejaa, mpira ukiisha baada ya dakika 5 watu wote wameshamaliza kutoka uwanjani. Sasa nafikiri sisi Tanzania sio kisiwa, tuna teknolojia nzuri zaidi za kudhibiti mapato ya uwanjani, si ya namna hii. Tiketi zinaweza kuuzwa kokote muda wowote, kuna mpaka tiketi za msimu, lakini kwenye udhibiti wake wa kuingia uwanjani huwezi ukakodi hiyo tiketi, kwa sababu kunakuwa na kodi ambazo zina control uingiaji wa tiketi. Sasa nafikiri tufikie mahali hivi, najua sio jambo la Jumamosi hii, tuweze kupanga utaratibu mpya wa kutafuta teknolojia ya kudhibiti ununuaji wa tiketi hapa uwanja. Ila la muda mfupi, jinsi ya kufanya kwenye mechi za Champions League, tutakaa na wadau wote pamoja na serikali na wenyewe hao Telkom ikibidi, na ndio wana mkataba na serikali, tuweze kuona kwa nini wanakuwa ni sehemu ya tatizo kwenye michuano hii, si tu ya kimataifa bali ya ligi. Ni tatizo kubwa sana. Juzi mechi yetu ya Singida, unaweza kukaa mechi ni watu hawakuwa wengi, eti mapato yote ya ile mechi milioni 11. Mambo ya ajabu kabisa, katika kiingilio cha chini kikiwa 5,000. Sasa huu ni wizi ambao kwa kweli unatia kinyaa. Na mimi kwa kweli kikao cha Jumatatu hichi tutafanyia kazi tuweze kujua kuna kitu gani hichi ambacho kinapelekea mwanya huu shimo kubwa katika wizi wa mapato kwenye. Nao pia watu wamekamatwa, wanapaswa waseme wanaibaki. Wenzetu wa polisi watusaidie kwamba ikibidi wapeleke mahakamani, waliwezaje kushiriki kwenye wizi, kwa sababu tumewakamata red handed na hizo tiketi.
Okay, Bombuli kwa kumalizia, yes.
Sawa. Mimi nakushukuru Magori kwa ufafanuzi mzuri na niwapongeze Simba. Naona kwenye gazeti la Mwanaspoti la jana naona kuna basi mpya basi jipya limeagizwa kwa ajili ya Simba. Lakini kwenye swala hilo la mapato nataka niulize kwamba
Hilo basi mimi silijui. Mimi nimeisoma na mimi nikashangaa. Labda nitamuuliza mwenyekiti wangu wa bodi kwa sababu ana 49% labda ameagiza basi, lakini mimi mwenyewe nimeona kwenye Mwanaspoti nikashtuka.
Wewe Mr.
Okay.
Magori,
Ndio.
unaongea na Jabiri, sio Mahmoud Zuberi.
Wewe ndio mtendaji mkuu.
Ndio Jabiri.
Sasa wewe ndo mtendaji mkuu kidogo, ukituambia kwamba hujui hiyo habari na umeiona leo kwenye gazeti unashtuka.
Hujui. Unashtua.
Ah, ukiona hivyo sio kweli sasa.
Kwa kweli nilishtuka sana hizo
Si kweli.
Mwandishi gani aloandika?
habari za basi, nilipenda lakini nikasema inawezekana vipi basi limeagizwa mtendaji mkuu sijui.
Mwandishi gani au mwandishi wetu?
Na jana mpaka usiku nilikuwa na mwenyekiti wa bodi nikashangaa sana.
Sawa, sasa kuna jambo moja nataka nizungumzie kwenye mapato. Kuna uwanja wa Taifa kuna mabango mapya kabisa ya watangazaji pale. Sijui kama klabu ya biashara, sijui nyinyi mnanufaika vipi na hayo mabango?
Ya biashara.
Kwa sababu sioni kama hayo mabango ni ya wadhamini wenu nyinyi kama klabu, au sioni kama ni ya wadhamini wa ligi au wadhamini wa michuano ambayo inaendelea.
Kwa sababu tunajua ligi ya mabingwa mdhamini mkuu ni Total.
Sasa sijui nyinyi kama Simba hayo mabango mnanufaika nayo vipi yanapokuwa uwanjani?
Mimi ninachojua watu wa CAF hawawezi kukubali kwa sababu katika zile dakika ambazo mpira unachezwa, sisi kama wenyeji Simba tunaukodisha ule uwanja na haki zote za matangazo zinakuwa chini ya CAF. Kwa hiyo ninachojua CAF hatakubali yale, vinginevyo itakuwa hatari kubwa sana kwa Tanzania. Toka ambayo tutafute uwanja mwingine wa kuchezea mpira, sio ule, kwa sababu katika dakika zile inabidi yale yote yafunikwe. Lakini mimi ninachojua pia inabidi tukae na serikali kuweza kuzungumzia hili. Ni tatizo kubwa sana. Sisi Tunapokodisha uwanja ule tunalipia 20%. Kwa mfano sisi wadhamini wetu SportPesa huwa na matangazo mengine ambayo yanaonekana kipindi kile, na sisi kama watumiaji wa uwanja wakati ule inakuwa hawatutendei haki.
Ni kweli kunakuwa na mgongano.
Hili ni jambo kubwa sana katika masoko, liko wazi. Kama wao wameamua kutangaza kwenye uwanja, basi wakati ule ambao sisi tumeukodi na matangazo yale pengine yanaingiliana na udhamini wetu, inabidi yafunikwe. Hii ndio haki ya matangazo dunia nzima inapokuwa. Kwa hiyo jambo la kuzungumza na wenzetu serikali ili haki itendeke, kwa sababu inawezekana watu wanatumia shortcut, wanajua Simba na Yanga watacheza hapa watapata watu, Azam watarusha matangazo watapata watu, lakini sisi ambao tumefanya watu wale wapite uwanjani kuja kutazama ule mpira hatupati chochote katika matangazo yale. Sasa najua serikali ni wasikivu na wanaelewa umuhimu wa matangazo duniani na gharama za uendeshaji wa vilabu hivi, basi inabidi yale matangazo kama yanaonekana wakati wasababishi wale wamefanya watu waje uwanjani, basi inabidi aidha walipie au matangazo yale yasionekane wakati mpira hii unachezwa. Ndio duniani kote mpira uko hivi.
Sawa sawa.
Magori, nikirudi labda kwako kwenye mikakati sasa ya mechi, Simba imejiandaa vipi kuwasoma wapinzani wake? Maana sije ukashangaa Algeria wapo Zanzibar wanaangalia kila kitu mnachokifanya. Mmejipangaje kujidhibiti wasijue taarifa zenu nyingi na labda nyinyi kuwasoma wapinzani?
DVD sasa hivi duniani rahisi sana, huwezi kuficha mpira. Kwa mfano mechi inacheza Zanzibar, mtu akaitafuta akaiona, hata bila kuja Zanzibar. Mpira iliyochezwa yote, Saoura mechi zao zote za nani tunazo, DVD tumeshazipata, mwalimu ameshaziona. Zingine mechi amecheza juzi ya ligi wamefungwa na AS Kabylie tunazo. Wao wanaweza kuja Zanzibar kaangalia, sio tu wao, hata vitu wanaweza kuja kuangalia. Lakini waambieni moto utakaopelekwa uwanja wa Taifa ni tofauti sana na moto wa Zanzibar. Vitu vile tofauti kabisa. Kama wanafikiri ndio Simba ya Zanzibar inavyocheza vile ndio inacheza uwanja wa Taifa siku ya tarehe 12, wasubiri kitakachowatokea.
Okay, asante sana mtendaji. Naona watu wameshatosheka na kwa ambavyo umeweza kututolea ufafanuzi baadhi ya mambo ya Simba.
Yeah.
Kusema kweli hongereni sana Simba kwa kufika hatua hii, na tunatumaini kabisa kwamba mtaweza kuisaidia kuwakilisha vyema katika michezo hii ya kimataifa ikiwemo kuliwakilisha vyema taifa la Tanzania katika michuano ya kimataifa.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu zangu.
Unafuatilia FA? Tuna FA sisi Azam, sijui kama jana usiku ulifuatilia Magori.
FA
FA ya Uingereza, Emirates FA Cup.
nimefuatilia sana. Mimi naangalia kila mechi, nasoma kila gazeti, nafuatilia habari yote inayohusu mpira.
Ulienjoy? Ulienjoy manake
Game ilikuwa nzuri sana. Very good game. Yeah.
okay. Nashukuru sana Magori.
Yeah, asante sana.
Haya basi, huyo ni Magori tukiwa tumezungumza naye, alikuwa katika mjadala wa kurasa za mwisho kuhusiana na mambo mengi, ufafanuzi basi la Simba linakuja mara
Hivi nyinyi waandishi 2019 mlituahidi mambo mazuri.
tukiwa tunasubiri
Mbona sasa mnaanza na hilo?
kwamba wanapinga.
Sasa ngoja
Mlituahidi mambo mazuri mkasema bwana 2019 tena Ezekiel angekuwepo leo alisema tuna mpango mizuri tu kupitia,
kuna vitu ngoja nikwambie Jabiri, sio mipango mizuri inaweza ikawepo na hii sio dhambi, isipokuwa ukisoma kwenye gazeti la Mwanaspoti wanasema baada ya hiyo bilioni 1 ambayo imetengwa kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa, sasa yuko mbioni kuleta basi, yani yuko mbioni. Inawezekana ilikuwa ni 1 to 1 na Mo Dewji na akafunguka hayo wakati ilikuwa bado hajawasilisha kwenye kamati vile vile au kwa watendaji wake. Kwa hiyo inawezekana pia, kwa sababu sisi waandishi sio lazima nichukue taarifa kwa mtu mmoja tu, au nikishachukua kwa Mo nikaconfirm kwa mtendaji mkuu. Umeelewa? Kwa sababu Mo ni source anayejitegemea na ana authority kubwa Simba. Kwa hiyo hapa mtu ameongea na Mo moja kwa moja na ameipata kutoka kwa authority.
Okay, asante Bumbuli.
lakini
Ngoja kwanza twende kwa Crispin Hauli Kiberenge ambaye leo hii yuko mtaani kama kawaida. Crispin, kama unanipata, upo viunga gani hapa vya magazeti vya michezo na mashabiki hapo ambao wamezingira katika eneo hilo?
Asante sana Philip Cyprian kutoka hapo studio. Na mimi moja kwa moja nipo hapa katika maeneo ya Mabibo Mwisho katika kijiwe hiki cha muuza magazeti maarufu hapa anaitwa Kilumanga. Mara nyingi amekuwa akikusanyisha mashabiki wengi wengi wa klabu za Simba na Yanga, lakini pia washabiki wa soka kwa ujumla ambao wao wanasema hawana upande. Na kubwa ambalo nililikuta hapa asubuhi tangu nimetua katika maeneo haya ni swala la Yondan kuenguliwa ama kuondolewa katika nafasi yake ama kupokonywa kile kitambaa cha unahodha, kama unavyoona baadhi ya magazeti yalivyoandika, Yondan amwagwa. Kuna magazeti mengine yameandika Yondan avuliwa unahodha hapa. Ni moja ya magazeti ambayo yamekuwa yakiandika swala hilo, na ni swala ambalo limeteka sana. Na hapo ukiangalia katika gazeti hili limeandika wachezaji Yanga wampinga Zahera kisa Yondan. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiteka sana, lakini lingine kubwa ni swala la kuelekea mchezo kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya timu kutoka kule Algeria, timu ya JS Saoura katika michuano ile ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na hapa tutazungumza na baadhi ya mashabiki wao, watuambie kitu gani ambacho walikitegemea katika vichwa vya kurasa za mwisho za magazeti ya leo wamekikosa ama wamekiona kimewavutia mpaka wananunua magazeti. Kama hivi tunavyomuona mmoja wa mashabiki, yeye yupo na gazeti lake hapa, labda pengine atatuambia kitu gani ambacho wewe umekiona mpaka kikavutia ukanunua gazeti hili. Anza na majina yako.
Kwa jina naitwa Betson Rwegoshora Benjamin, ni mkazi wa hapa hapa Mabibo, kwenye hiki kijiwe chetu cha muuza magazeti. Kitu kilichoweza kunivutia kwenye haya magazeti, cha kwanza nimeona Boko alivyozungumza kwamba tunaenda mpaka robo finali. Mimi kiukweli ni shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Kitu cha pili ambacho nimekuja kukiona, nilikuwa najua lazima kitatoka, ni kuhusiana na issue ya Kelvin Yondani. Issue ya Kelvin Yondani ni kwamba ni issue ambayo ni ngumu kuweza kuitafakari kama wewe ni mtu ambaye sio wa michezo. Ni kwamba alichokifanya kocha Zahera kipo sahihi. Kwa sababu gani? Yule ni kocha na ndo mlezi na ndo meneja wa timu. Kocha Zahera ni kwamba alichokizungumza ni kwamba aliwapa siku 5 za kwenda kwenye mapumziko. Siku ya 6 wote wawe kwenye mazoezi, lakini Yondani hakuweza kufika. Kama Yondani hakuweza kufika, hakuweza kutoa taarifa. Hata humu kwenye gazeti hapo walikuandika kwamba wachezaji Yanga wampinga Zahera kisa Yondani. Yondani mwenyewe kakiri, lakini akasema kwamba ninaomba msamaha kwa kile kilichotokea. Ni kweli bwana kocha Zahera alichokifanya ni kweli, kwa sababu wachezaji wengi wa Kitanzania wana utovu wa nidhamu. Mchezaji anakuwa juu ya klabu ni kitu ambacho hakiwezekani. Ishu nyingine ambayo Boko hapa aliyozungumza kwamba Simba lazima tuende robo finali ni kweli, kwa sababu miaka 5 tuliyopotea, tulivyorudi tumekuwa kimataifa kweli. Kuja kuzingatia klabu bora hapa Tanzania ambayo imeweza kufanya vyema katika michuano ya kimataifa ni Simba Sports Club, hakuna klabu nyingine. Na tunavyozungumza sasa hivi Afrika Mashariki na Kati, Simba ndo tumebaki. Kwa hiyo ndio hicho tunachojivunia. Tunasubiri tarehe 12 huyo Mwarabu atakaa taifa hapo. Yaani hata afanyeje, kwa Mchina lazima akae.
Labda unafikiri ukiangalia kichwa cha habari hiki kuhusu Yondan, huoni kama kinaweza kikamwathiri mchezaji mwenyewe, maana imeandikwa sana?
Hiki kumwasili kitamwasili, kwa sababu hata yeye mwenyewe kakiri, alivyokiri ameweza kuomba msamaha. Kinaweza kikamwasili kivipi? Kitamwasili kisaikolojia, kwa sababu umeshapewa majukumu kwamba wewe ni kiongozi, wewe ni baba mwenye familia. Mwisho wa siku baba unazamisha jahazi sasa. Watoto itakuwaje huko nyuma? Kwa hiyo lazima kimwasili kisaikolojia.
Naam, huyo ni mmoja wa wasomaji magazeti akizungumzia kisa cha Yondan, na amekiri kwamba itamwathiri kutokana na kuandikwa sana katika magazeti. Takriban yote hapa yameandika kwa namna tofauti tofauti, wengine akiandika wachezaji wa mpinga kocha kwamba wanahitaji waendelee na mwandamizi Yondan, lakini wengine pia wakijaribu kuonyesha kwamba Yondan alistahili kuondoka kutokana na nidhamu yake. Labda pengine tuendelee kuzungumza na mashabiki wengine wasoma magazeti. Kitu gani kimekuvutia katika magazeti ya michezo hii leo ukiangalia yaliyoandikwa? Kwanza ukianza na jina lako.
Naitwa Steven Malwa. Kilichonivutia ni swala la Yondani kupolwa unahodha. Yondani ni mchezaji mkubwa na alipaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa wachezaji wengine. Kwa kitendo alichokionyesha ni kitendo ambacho kikweli kinaleta nidhamu mbovu na kinaleta taswira mbaya kwa wachezaji ambao wanachipukia. Alichokifanya mwalimu ni sawa tu kumpola unahodha, kwa sababu inatakiwa Yondani kama Yondani anatakiwa aonyeshe mfano wa kuigwa kama nahodha. Mimi naona ni sawa.
Kuna mashindano yanaendelea kule ya Mapinduzi. Tumeona Yanga wakipata matokeo ya bao moja kule, na Simba jana nao wakafanya hivyo hivyo wakashinda kwa bao 4. Pengine ukiziangalia hizi timu na zimekuwa zikitajwa sana kwenye magazeti, unafikiri wanaweza wakarudi na kombe Dar es Salaam hapa?
Kwa kweli kurudi na kombe inategemeana na jinsi walivyojiandaa. Hata hizo timu zingine vile vile zimejiandaa. Inategemeana na wachezaji wao wamejiandaa vipi na mwalimu ameandaa vipi timu kwa ajili ya mashindano.
Shukrani sana. Huyo ni mmoja wa wanunuzi wa magazeti, lakini Philip pale ninaye pia mmoja wa wenyeji wetu. Hebu sogea hapa Kirumanga utuambie katika swala zima la kibiashara, kitu gani ambacho kimepelekea wewe ukauza magazeti kwa wingi? Kwa ufupi sana uje kutuambia. Sogea hapa bwana Kirumanga. Wewe ndo mwenyeji, wewe ndo mwenyeji bwana. Mwenyeji wetu, pengine kwanza tuambie
Mimi na maoni kidogo kwenye magazeti.
kichwa tunaona watu wananunua sana magazeti. Kitu gani ambacho unafikiri kimefanya watu wanunue sana magazeti?
Mimi naitwa Mustafa Mbawara, ni mkazi wa Mabibo Mwisho. Mimi binafsi yangu watu wengi hapa wamejia swala sana sana swala la Kelvin Yondani, pia na swala la Kakolanya hapa naona kidogo wamedokeza hapa. Mimi kwa upande wangu nasema kocha alichokifanya sio sahihi. Sio sahihi kabisa kwa sababu kocha ni mlezi wa watoto. Kama ni kwenye familia ya kocha ni baba. Sasa mtoto akikosea unavomuonya mara yani unavomuonya au unamwambia hapa nyumbani sasa sitaki nikuone. Kwa maana yake unamuondoa kisaikolojia. Ataenda kuishi wapi? Kwa maana yule kama mzazi, itakiwa Kelvin Yondani kashakosea, amuite akae naye, amuelekeze bwana, itakiwa ufanye hivi, kama akirudia mara mbili ndio anamvua unaoza. Lakini sasa hizi Kelvin Yondani pale alishamtoa mchezoni. Unaona kocha anachokifanya sio sahihi. Vitu vingine itakiwa apunguze ukali wa maneno. Tumeona ile swala la Kakolanya, Kakolanya kashakosea mpaka leo bado anamtia ngumu kumeza huyu. Hataki kumpokea kabisa. Tunaona hapo kwenye Kakolanya basi tena unaona. Kwa maana mimi kwa ushauri wangu nasema kocha mambo mengine inatakiwa apunguze ukali wa maneno. Lakini hapo kuna baadhi ya wachezaji anawatoa mchezoni. Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Yanga kikosi finyu sana. Unapomuondoka Kakolanya, unamweka saizi unamweka Kabwili mechi staff kama zile Simba Azam hawezi kucheza. Unaona? Kwa mimi kwa ushauri wangu kocha apunguze ukali wa maneno. Yaani kama anatusikia washabiki wa Yanga, sisi wenyewe washabiki wa Yanga tunaumia. Apunguze ukali wa maneno, wachezaji wengine tupasa wasamee. Kelvin Yondani kakosea, amsamee. Amuite akae naye, bwana umekosea hivi hivi, akae naye. Sio mtu akikosea mara moja bwana atoka. Hiyo haipendezi yani.
Uone kama atawabadilisha wachezaji kwa sababu amekuwa hataki masiara katika kazi yake, asiharibikiwe katika kazi.
Hapana. Hapana, kweli hataki kuharibikiwa kwenye kazi. Yaani unavyokuwa na msimamo kwa wachezaji, wachezaji wanatambua kwamba huyu baba sasa ana msimamo. Si kwamba mtu akikosea ndio unamtoa kabisa, sasa sikutaki. Hiyo sio. Kwa maana ukiangalia Zahera yeye kaja kufanya kazi, lakini sisi ndio wenye Yanga. Sisi ndio tunaumia kuliko Zahera. Zahera hata Yanga ikipotea kesho anaweza kaondoka. Lakini sisi ndio tunaendelea kuumia. Kwa maana sisi tunachomshauri, kuna baadhi ya makosa hapa anatakiwa hawa anasamehe. Si moja kwa moja anatumia tu maamuzi, sisi wengine tunaumia sana. Unaangalia swala la Kelvin Yondani, swala la Kakolanya hapa bado linatutia shida yani. Unaona?
Una matumaini gani na Yanga iliyoko Mapinduzi kule?
Matumaini pale kwenye kikosi kile cha Yanga kilichoenda kule, mimi matumaini sana sina.
Kwa nini?
Nikiangalia mfumo ule anaotumia kocha, kwa baadhi ya wachezaji juu hawatumii kwenye zile mechi. Kafanya kanachezesha timu B. Kwa mfano ile mechi leo na Azam, mimi nawapa 100% Azam anashinda kwa kikosi kile.
Wewe mwana Yanga unawapaje Azam nafasi?
Mimi nawapa Azam nafasi kulingana na nini? Kwa maandalizi na kocha mwenyewe jinsi anavyosema, hajachukulia kipaumbele yale mashindano. Kwa maana 100% Azam ameenda kule kachukulia 100% ya mashindano, anasema anataka karudi na kombe.
Wako fulu mkoko.
Yani wako furu mkoko wametimia. Yaani yeye hataki masiara, anafuata kombe kule. Tofauti na Simba na Yanga wameenda. Kwa mfano kama Simba anasema mimi nimeenda kule kwa ajili tu wachezaji wangu wabaki na experience kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kwa maana wao timu hizi mbili kuchukua kombe kule ilikuwa ngumu. Mimi na imani Azam anatetea ubingwa wake.
Shukrani.
Asante.
Naam, hao ni mashabiki wakizungumza yao, lakini tuzungumze na mshabiki wa mwisho kabla sijarudi kwenu studio. Namuona akiangalia gazeti hapa, hasa akitazama ya michezo. Pengine kitu gani kimekuvutia ndugu yangu? Unaitwa nani?
Naitwa
Michael nani?
Michael Roki.
Kitu gani ambacho kimekuvutia unataka kununua gazeti hivi sasa?
Nataka kuangalia habari za Simba Sports.
Simba anakwenda kucheza na timu kutoka Algeria, pengine unatazama vipi mchezo wenyewe wakati huu Simba ikiwa katika Mapinduzi na jana imeibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Chipukizi?
Ile timu inaenda kucheza na Simba. Kwanza kabisa jana walikuwa na mechi yao wamepoteza. Kwao wanajipanga sasa hivi kuja kukutana na Simba Sports. Simba Sports ukiangalia Mapinduzi, kikosi cha pili kinafanya vizuri. Kwao na uhakika kocha wetu uko vizuri, timu itafanya vizuri.
Una uhakika huo?
Na uhakika huo.
Kwenye Mapinduzi unawapa nafasi gani Simba na Yanga ambao wanapeleka wachezaji mchanganyiko kule?
Yanga leo wanatolewa na Azam leo.
Unaitazama Azam TV. Jana tumeanza kuonyesha mashindano yale ya FA, Emirates FA Cup. Pengine kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu Azam, maana wamekuletea mpaka nyumbani kwako?
Nawapa hongera sana Azam bwana. Jana sikutegemea game ya Spurs, nimeiangalia nyumbani kabisa. Sijaenda kuangalia sehemu yoyote ile, nimeangalia nyumbani.
Ukaona hat-trick ikipigwa pale jana katika yale magoli 7.
Yeah. Kaiona live.
Unazungumziaje?
Safi sana, nawapongeza sana Azam TV bwana kwa mambo wanayofanya.
Naam, basi ni washukuru sana kutoka hapa maeneo ya Mabibo Mwisho, ambapo tulikuwa tukizungumza na baadhi ya mashabiki wakieleza yao kuhusiana na vichwa vya habari ambavyo vimetrend ama vimeshika hatamu, vimeshika chati ya kwanza katika magazeti mbalimbali hapa, akizungumza sana swala kubwa ni la Yondan kuvuliwa unahodha na kocha Mkongoman Mwinyi Zahera ambaye katika kazi hataki masihara hata kidogo, hataki kuharibikiwa kama Jose Mourinho kule Manchester United. Anataka vijana wawe na nidhamu, na ukiwa na nidhamu basi unaweza kufanya kazi yako ipasavyo. Na mimi kutoka hapa maeneo ya Mabibo sina ziada, nirudi kwenu studio. Crispin Malangwa ule kwa niaba ya mwenzangu Mohamed Mwishe, sina la ziada, nasema asanteni sana.
Haya basi, asante sana Crispin kutoka katika viunga hivyo. Hey, Jabir.
Unaonaje leo hiki kijiwe leo cha Mabibo?
Kimechangamka.
Kimechangamka
Kimenoga. Watu
Kimechangamka.
na
wangu wa Mabibo hawajaniangusha.
Yule kweli yule mwananchi yule. Yule kweli mwananchi.
yule mwananchi kweli kajificha baadaye kaona.
Chakuna hapana yani. Kwanza aliyeitwa pale alikuwa ni mwenye kijiwe kile.
Kijiwe.
Lakini alikamjua huyu.
Akawa ana sita sita, lakini yule mwananchi akawa anajisogeza taratibu, nimemwona.
Amenyata amenyata mpaka amekuja ametema nyongo.
Amenyata amenyata mpaka
Alafu alificha kwanza. Yaani kwanza akawa anaongelea tu maneno kawaida kawaida.
General.
Baadaye akaona mimi haiwezekani nitakufa bila kusema mimi Yanga.
Ila mimi nimefurahi Philip.
Haya bwana, timu hizi zina watu wao.
Watu wa Mabibo.
Vipi lakini ngoja niwaulize waandishi kidogo. Yule mshabiki yule ambaye alisema yeye wa Yanga, mnamuonaje Zewe alivyomuelezea Zahera? Na nyinyi kama waandishi mnavokutana na Zahera kwenye zile mikutano yake na nyie mnazungumziaje hilo?
Nafikiri kuna siku tulishai kudiscuss kidogo pembeni kwamba itafika wakati mashabiki wa Yanga watamgeuka Zahera, na kwa kile alichokizungumza yule shabiki aliyetoka aliyesema kabisa mimi ni Yanga, na anaumia jinsi gani wachezaji wanavyopewa maneno na Zahera.
Titiwa.
Mimi naamini kwa culture ya timu zetu za Simba na Yanga, analolisema litamkuta Zahera, kwa sababu sisi hatuangaliagi sana professional, tunaangalia ladha ya mapenzi yetu ya ni kitu ambacho kina, mimi nasema Zahera yuko right kama mwalimu, lakini hizi Kulwa na Doto hazijazoea hayo mambo.
Mapenzi yetu.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa sababu tulishaona kwa makocha waliopita, wachezaji kwanza ni untouchable, wapende kuambiwa ukweli hata kama yes, unakumbuka yaliyomkuta.
Logaluchiki.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na katika timu zetu hizi lolote linaweza likatokea.
Mimi kwanza niwapongeze wadau wa Mabibo pale kwa jinsi walivyotoa na hawajamwangusha mwani mtu wa nyumbani.
Hawajaniangusha ndugu yao.
Lakini kitu ambacho naweza kukisema ni kwamba mimi napingana na Zahera kwa utaratibu ambao ameufanya. Unajua ni kama utaratibu ambao aliufanya Boniface Mkwasa wakati anamuondoa Cannavaro na kumpa unahodha Samata.
Samata.
Haukuwa
Au kupita kwenye njia ambayo labda ilitegemewa upite.
Kiungwana ya
wa professional. Unajua huyu bwana walikuwa likizo ya siku 5. Alichanganya muda kwamba ni asubuhi ni jioni. Kwa hiyo ukimsikiliza Yondani,
Mlimoji Yondani.
soma magazeti haya yameandika.
Yondani alichanganya. Alafu amekwenda kocha inabidi kwanza angemsikiliza, bwana hukuja, ukuwa unapatikana kwenye simu ilikuwaje?
Angejieleza.
Angejieleza, alafu siku ya pili ndo kama ni maamuzi anatoa, bwana utetezi wako nimeusikia. Lakini sasa yeye hajamuona mazoezini na nini na nini, katoa kauli pale pale mazoezini na mtu unajua mimi sijaipenda sana. Yaani sio nzuri sana. Ilibidi amsikilize Yondani alafu hata kama alikuwa hapatikani.
Mmejitahidi kumtafuta Zahera.
Zahera anaongea wala hana shida.
Na ameshaongea.
Zahera anaongea.
Ameshaliongelea hili.
Na nadhani pia pamoja na kwamba anataka kujenga nidhamu, lakini sasa itakuwa pia nidhamu ya woga.
Alishaliongelea Sindabi akasema kwamba amemvua unahodha.
Unajua utajenga nidhamu afu itakuwa nidhamu ya woga. Kwamba watu wanakuja tu kwa sababu wanaogopa kitu fulani kitawatokea. Sio kama umeelewa. Ataogopa tu kitu fulani kitamtokea kwa sababu kocha amesema hivi, lakini sio ile nidhamu kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo naamini mwenye Zahera alikuwa na nafasi ya kumsikiliza Yondani alafu kuja kutoa maamuzi hata baadaye, sio tu siku hiyo hiyo mtu amenani.
Tena sio tu kumsikiliza Hassan, kumsikiliza kama nahodha na mchezaji mkongwe ndani ya Yanga.
Yeah.
Okay basi, nikujuze tu kwamba utatupata leo, kuna michezo ya Mapinduzi Tumesikia Azam na Yanga watacheza au siku ile saa 2:15, alafu saa 8:30 FA ya Uingereza Emirates, wenyewe inaita Emirates FA Cup, kutakuwa na mchezo kati ya Manchester United na Reading, ukifuatiwa na mchezo mwingine kati ya Chelsea na Nottingham, na mchezo mwingine ni kati ya Blackpool wanacheza na Arsenal.
Saa 2:15.
Arsenal wako ugenini, na Arsenal wakiwaga ugenini bwana ni kama vile wanasuasua, lakini huwezi jua bwana, katika mechi hii tunasubiri nani kigogo kati kahawa wanaweza wakaangushwa katika mechi ambazo hata Simba ametolewa katika mechi kama hizi Jabii Samani, lakini ndio hivyo ametolewa katika, yani kombe lile la Uingereza ni kama hili au sio?
Ana majungu huyu.
Kwa hiyo alitakuwa na mashujaa, kwa hiyo huwezi jua
Na mashujaa wale. Bwana, jana baada ya Simba kushinda mashabiki tu wamewafunga wanaitwa chipukizi. Kasema jamani mpira.
kwa
Sio mashujaa.
Sio mashujaa.
ni wananchi chipukizi Yanga, yani Yanga chipukizi.
Hapana, yani unajua kwenye zile ngazi kuna chipkizi, kuna nini, afu kuna mashujaa.
Yaani afu kuna mashujaa.
Kwa hiyo
Sasa wanasema jana mmemfunga chipukizi, mashujaa bado kiboko yenu.
Kuna gazeti hapa hilo lilo ninalozungumzia, nafikiri mashindano hayo ya gazeti la Nipashe la Januari 5 la leo linasema Simba Yanga za msha zogo. Licha ya ushindi waliopata juzi, wanajangwani hao wengi wakerwa, wawapongeza Msimbazi.
Sini mimi nafikiri si ndo Yanga walivyochezesha kile kikosi na Simba kile kikosi cha jana.
yeah. Yanga kile kikosi watu wengi hawaja
Watu wengi hawajanani wapi? Mashabiki kule Zanzibar au wana Yanga wengi?
wana Yanga wengi hawaja, yani nadhani kwamba kwa sababu michuano ya Mapinduzi ingeweza kuendeleza mazoezi mazuri kwa Yanga kwa ajili ya kuendeleza ligi kwenye nani mtanange wao kwenye ligi. Sasa amepeleka kikosi cha pili, afu hao wengine wanacheza mazoezi ya kawaida wakisubiri ligi ianze. Kwa hiyo wanaona kama timu inaweza ika lose balance ingawa kikosi cha kwanza kiko huko. Lakini pia wangetamani kuwaona wachezaji wao kama wanapeleka kwenye Simba anashinda bao 4.
Kwani Yanga hajapeleka kikosi kamili? Si nilisikia sijui kamati ya kule imesema
Hapana.
Nimeona washabiki wanalalamika na yule mwandalizi.
Kama Simba anashinda bao 4, Yanga anashinda bao 1. Naona hiyo tofauti pia mashabiki hawaipendi sana.
All in all, lakini unajua watu wanapenda kuona wale wachezaji ambao wanatumika katika ligi kuwaona, na huwaga inaleta msisimko mkubwa sana katika mashindano. Nakumbuka kuna kipindi walivyokuwa wanapeleka vile vikosi vyao kamili, Mapinduzi Cup ilikuwa hot, tofauti na hii miaka ambayo wanaamua kupeleka vikosi vya pili. Lakini nikiangalia nimeona Simba jana kuna baadhi ya wachezaji ina maana kwamba wanaweza wakatumika baadaye, walikuwa jukwani na wakachezesha wachache kwenye kikosi cha kwanza.
Simba jana walichezesha,
Kwa hiyo wana haki ya kuzungumza kwa sababu Zanzibar hawako Tanzania bara, walikuwa wanategemea watawaona wachezaji wao wale wanaowapenda.
Kwa hiyo Zahera kabaki huko na timu.
Zahera yuko huko nimeona.
Na hii kwa Yanga imekuwa tabia, unajua. Kwa Yanga imekuwa tabia kwa sababu kuna kipindi pia walipeleka kikosi cha pili kama unakumbuka, mpaka ikawa zogo kubwa sana, baadaye mpaka viongozi wa Yanga wakaenda kuomba msamaha na wakasema alitajirudia. Sasa hivi tena limejirudia, unapeleka kikosi cha
Na
Lakini sasa
pili.
ukiangalia leo Yanga anacheza na Azam, hawajakutana bado katika ligi kuu Tanzania bara. Mechi ndio inayofuata na leo wanakutana kule. Kwa hiyo ina maana Yanga ingekuwa full mkoko leo pale, Amani ingekuwa shughuli nyingine kabisa na
Au tuseme Zahera aliona kwamba anaweza Mapinduzi akapigwa ikaondoa.
ikamdiscourage.
Inawezekana pia. Akaona kwamba nipo kundi moja na Azam alafu ni play kikosi cha kwanza wenzangu wako full muziki itakuwa shida.
Inawezekana yani, yeah. Alafu Azam sasa hivi ujue iko chini ya Pluijm.
lakini hata mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo Azam
Ya mwaka jana pia walifanya hivyo, ndio maana nasema katika hii miaka ya karibuni wamekuwa wakipeleka vikosi ambapo kwanza mashindano yanapungua msisimko, unajua wakipeleka wale wachezaji kazi kazi, uko unaona shughuli yake pale.
Lakini mimi nafikiri Simba wamechezesha wachezaji bwana, yaani tufanye haki, Simba wamechezesha wachezaji wanaotakiwa. Of course ni kikosi B ambacho kina uwezo zaidi, lakini ni wachezaji pia ambao mashabiki wa Zanzibar wanafurahi kuwaona wale hata wa kikosi cha B. Ushindi ule wa Simba kikosi kile ni ndio maana wanasema Simba ina kikosi kipana.
Kagere si alikuwemo jana?
Au kalikuwepo, alifunga.
Yeah, alichezesha Kagere
Kapiga.
Si alifunga jana Kagere.
Boko alikuwa
Yaani Simba wana maana nani?
Asa walitaka nani? Kagere. Alafu mimi naona Kagere bwana, watu
Kwa
tukiwepo hapo hapo
wanamsema babu babu, sio babu.
ngoja nikwambie Simba walichokifanya, tutofautishe Simba na Yanga. Simba walichokifanya hawajapeleka kikosi B. Simba wamepeleka kikosi A, timu ya pili. Yaani wamekwenda wote, lakini iliyocheza jana wengi ni wachezaji wa kikosi cha pili, sio timu B. Yanga wamepeleka wengi wa timu B na wachache wa kikosi cha pili cha timu A.
Wakina Kaseke, sio wakina nani.
Sijui kama unanielewa.
ndio.
Yaani wale wakaa benchi wa kikosi cha kwanza ndo wamekwenda kule Wakiongeza nguvu wale wa kikosi cha under 20.
Cha vijana ya.
Unajiuliza huyu kipa Yanga huyu ni kipa namba ngapi?
Lakini sasa Simba wao wamepeleka kikosi cha kwanza, lakini wanaocheza ni wale wengi wakaa benchi na wale wasiopata nafasi ya kukaa benchi kwenye kikosi cha kwanza.
TV ya.
Kwa hiyo
Unajiuliza
Tukiwa hapo kwenye habari za Yanga, najua kuna uchaguzi, lakini si kuna uchaguzi Yanga tarehe 15 au unakosea waandishi?
Upo.
Lakini sioni
Umemezwa na matukio mengi, upo.
Upo lakini umemezwa na matukio mengi yaliyokuwepo na pia ile kuahirisha mara irudi mara purukushani hizi.
au umemezwa na matukio yaliyokuwepo sasa hivi. Kuahirisha nini? Lakini nyinyi mnapaswa kutujulisha nini kinaendelea sasa, hata kama kumeahirishwa. Pamoja kweli mnakubali kuna matukio mengi, lakini mtujulishe.
Ni uchaguzi unaripotiwa kwa sababu wagombea wapo na utakuta
Kampeni zinaanza lini? Sasa uchaguzi tarehe 15, sio?
kampeni ni tarehe 10 ya kampeni itakuwa before hapo kwenye tarehe 10 na kitu.
bado siku 10 tu.
Tarehe za mwanzo za
Uchaguzi ni tarehe?
Tarehe za 10, kuanzia 10.
Lakini unajua ili habari iandikwe pia inabidi itolewe, sio tu itafutwe.
Mimi nahisi kuna kama kakitu kako pembeni kanasababisha uchaguzi huu chelewe chelewe,
Na
Hapana, mara mwisho mimi nilimsikia Mchungaela akisema anashukuru sana viongozi waliochaguliwa wa muda hapo ndani ya Yanga, wanatoa ushirikiano mzuri sana kuelekea hilo zoezi.
sasa Jabiri, lazima ujue kitu kimoja kwa waandishi. Na
au ni wale au inatokana na wale waliopelekwa waliotajwa juzi na BMT.
sijui kuandika habari za uchaguzi kuna mambo, kuna limitation. Kwamba sasa hivi siwezi kumfuata mgombea au siwezi kumtuma mtu akamhoji mgombea kuhusiana na uchaguzi wa anayegombea Yanga akahojiwa aandikwe yale, kwa sababu itasemekana ameanza kampeni mapema. Kwa sasa hivi habari zinatoka kwenye eneo moja tu la ile kamati inayosimamia uchaguzi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ni kuwafuata bana, tarehe ngapi, imekuwaje, na zikishaisha hizo za tarehe, kwa hiyo wanakaa wanasubiri kwamba tunaanza kampeni. Baada ya kufunguliwa kampeni ndio tutaanza kusikia zaidi za uchaguzi wa Yanga.
Na ndio inakuwaga inanoga zaidi.
Sasa hivi huwezi kuzisikia sikia sana kwa sababu zimefungwa kidogo, zimebana.
Lakini ukiachana na hiyo unavyosema, vipi yale vurugu zile ambazo zilikuwa zinaendelea za nazo zimekufa
Zipo chini chini nyingi tu, na kuna mkakati mkubwa tu wa kugomea uchaguzi kama hauripotiwi kwa sababu ya labda ya mazingira yenyewe, lakini ukiangalia kuna movement kubwa ya kwenye magrupu huko ya Yanga na wadau wengine kuhamasishana wasitokee siku ya uchaguzi. Kwa hiyo inawezekana haijaripotiwa, lakini kwenye magrupu ya WhatsApp ipo.
Unaiona.
Ya, ipo.
Haya, nikumbushe tu usikose Emirates FA Cup hapo baadaye saa 9 mechi ya kwanza inaanza, lakini sisi tutakuwa saa 8. Manchester United Reading, halikadhalika Chelsea na Nottingham, na mchezo mwingine ni Blackpool na Arsenal. Hiyo ni bandika bandua, ukiwa nyumbani utaweza kupata. Jabiri, nakupa sekunde tu,
kuelekea FA au kuelekea Mapinduzi Cup?
tumemaliza kipindi.
Watu wajiandae kuangalia nani FA Cup kupitia Azam.
FA Cup na Mapinduzi, wasikose na Mapinduzi wakati kwa sasa hatuna mengi, niwatakie weekend njema.
Jana ilikuwa inaonekana vizuri kabisa na Mapinduzi.